Magari 399 kati ya 777 kwa jeshi la polisi nchini kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao, ambapo amelitaka jeshi hilo kusimamia amani na utulivu wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 25. Hamis Sulemani anaarifu zaidi.
Magari 777 kutoka Urusi na India ni mwendelezo wa azma ya serikali ya awamu ya nne kuboresha vitendea kazi kwa lengo la kulijengea uwezo jeshi hilo katika kutekeleza majukumu yake ya ulinzi na usalama. Taarifa za kitaalam zinasema magari maalum ya kisasa maarufu ya maji ya kuwasha yana uwezo wa kila moja kuhifadhi lita 7,000 za maji. Aidha, magari hayo yamefungwa kamera za kurekodi matukio mbalimbali kwa lengo la kudumisha utulivu na amani hapa nchini. Akikabidhi magari hayo jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amelipongeza jeshi la polisi kwa kusimamia kampeni zinazofikia ukingoni kwa weledi bila upendeleo kwa kufuata sheria, ambapo ametahadharisha kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu wenye nia kuvuruga amani iliyopo hapa nchini.
Kampeni zimekwenda vizuri, tumalize salama, tusiwaruhusu watu wafanye vitendo vya kihuni wakaharibu taratibu nzuri hizi za utaratibu uchaguzi uliokwenda, wakatutia dosari. Sasa hiyo kazi hiyo, umaliziaji ndiyo kazi yenu. Bado mmefanya vizuri huku IGP, lazima mmalizie vizuri.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema jeshi la polisi kwa muda mrefu limekuwa likitekeleza majukumu yake ya ulinzi na usalama kwa raia licha ya kukabiliwa na changamoto ya vitendea kazi, na kwamba kuwasili kwa magari hayo kunapunguza upungufu uliopo wa vitendea kazi hivyo kwa jeshi hilo.
Baada ya kupokea magari haya yote, jeshi la polisi litakuwa na uwezo hata wa kutekeleza majukumu ya idara ya zimamoto. Yapo pia magari mengine ya aina mbalimbali na kwa matumizi mbalimbali ya kikazi. Kwa ujumla, magari yote yatakapofika, jeshi la polisi litakuwa limejitosheleza kwa usafiri na usafirishaji. Tunakuahidi kuwa kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kiutendaji kwa jeshi la polisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.